Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 favor. Mighty name of Jesus. Wiki nzima nilikuwa nazungumza habari ya kufunguliwa ufahamu
So the whole week I've been talking about delivering the understanding
na nguvu ya ufahamu uliofunguliwa katika maisha ya mwili wa damu na nyama.
and the power of the free understanding in the life of me.
Kuna mambo ya msingi ambayo niliyasema,
There are important things that I mentioned.
na jambo la kwanza nilisema uumbaji wa Mungu
And the first I said, God creation,
unatutafakarisha.
that keep us in meditation.
Kila tukiuangalia namna Mungu ameumba dunia,
Every time we see how God created the world,
namna ameumba mbingu pasipo na nguzo,
the way he created the heaven without a firmament,
namna ametuumba wanadamu wa hulka tofauti tofauti, wa rangi tofauti tofauti, wa historia tofauti tofauti, tunagundua ya kwamba Mungu aliumba dunia kwenye upeo wa ajabu
the way he created human beings of different caliber, of different colors, of different histories, we discover that God created the world with the highest understanding, which is incomprehensible, which cannot be told.
usioelezeka, usiosemeka. Na sio hivyo tu, tunapata hitimisho ya kwamba akili zake hazichunguziki, mawazo yake hayachunguziki, yako juu sana ya vitu vyote.
Not only that, we get a conclusion that his mind is unsearchable. His thoughts are unsearchable. They are too high. Man.
Lakini sio hivyo tu, namna Mungu amemuumba mwanadamu, akasema na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu.
Not only that, the way God has created a man, let's create a man in our own image, in our own likeness.
Hivi ni vitu viwili vizito sana.
These are two heavy things.
Mungu akamuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake.
God made man by his image, in his likeness.
Na ndio maana Edeni Mungu hakuwa na kiherehere cha kwenda kuwazuia wanadamu wasitende dhambi,
And that's why Eden, God did not rush to stop men not to sin,
kwa sababu wanadamu hawa wanajaribiwa wakiwa na sura na mfano wa Mungu.
because they are tempted having the image and the likeness of God.
Na ndio maana walipokosea ni kama walijiuza wenyewe kwa mikono yao kwenye mikono ya adui.
And that's why when they fall, it's like they sold themselves in their own.
Na ndivyo ilivyo hata tunapookoka.
In the same way it is when we are born again.
Hatulazimishi wokovu, tunapewa maarifa juu ya wokovu.
We are not forced in salvation. We are given knowledge about salvation.
Na ndio maana nilisema wokovu ni swala la kiufahamu.
And they say salvation, the issue of knowledge.
Ndio maana Mtume Paulo anasema Mungu wa dunia hii amewafunga fahamu zao, amefunga fikra zao, isije ikawazukia nuru ya Injili, wakaja wakaamini wakaokoka.
Apostle Paul says, God of this world has blinded their mind, has blinded their mind, that lest the light of our gospel come, they come to believe and be served.
Na ndio maana mshuhuda mkubwa kwenye maisha haya ni mtu kumpa Yesu maisha yake.
And that's the great testimony in your life, is someone to give life to Jesus.
Maanake ni ufahamu umefunguliwa kwa kiwango cha juu,
That the understanding is open the highest level.
na uzima wa milele ndio huu wa kujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
And this is the last love, to know you, God, the only God and the true God, and Jesus Christ you sent.
So watu wengi hawataki wokovu, sio kwa sababu wokovu ni kitu kibaya, ni kwa sababu fahamu zao zimefungwa na ile nuru ya wokovu inayopita kwenye ufahamu haijafunuliwa kwao.
So many people don't like salvation, not because it's bad, because the understanding is, and the light in salvation which goes through the mind is not revealed in them.
Lakini ikifunuliwa ndani ya mtu, ndio namshangaa anasema sasa nampokea Yesu.
When it's revealed in them, they say, now I receive Jesus.
Na hawezi kumpokea Yesu kama hajasikia.
He cannot receive Jesus if not they hear it.
Wokovu ni jambo la kiufahamu.
Salvation is something of understanding.
Kwa hiyo ukisema unajua chochote na bado hujamjua Yesu, bado kuna kitu hujajua.
So when you say you know anything and don't know Jesus, still it.
Kwa hiyo ukiokoka, hata kama hujaenda shule, umegundua kitu cha muhimu kuliko watu wote chini ya jua.
So when you are born again, even if you have not been to school, you have discovered something very important than all things in the world.
Sema amina.
Say amen.
Na nikasema jambo la pili,
And I said the second point,
Mavamizi mengi ya shetani
A lot of satanic attack.
huwa yanashambulia ufahamu.
They attack the understanding.
Na ndio maana pale Edeni hakwenda na tunda,
And that's why in Eden did not go with the fruit.
hakwenda akalichuma tunda akasema, Adamu, sasa naona ule karibu sana ule, unaona karibu sana ule.
Did not go and pick the fruit and say, Adam, now I see you have to eat this. Welcome and eat this. You see, eat this one. No.
Maandiko anasema alimchukua yule mwanamke hata karibu na mti wenyewe, alafu akakaa karibu yake, akampa elimu ya kutosha, akahamisha maarifa ya kumpotosha, na yale maarifa yakamsukuma yeye mwenyewe kwenda kukataa, kwenda kuchuma na akala.
The Bible says he took the woman, near the tree, and he was there, just near him, and he gave him the knowledge about that, and he transferred the knowledge, and that deceptive, and that knowledge pushed the lady to pick the fruit and eating.
Tafsiri nyingine ni nini?
What it means?
Tafsiri ni hii: vita ama uvamizi mkubwa wa adui kwenye maisha ya watu
What it means? The great attack of the enemy in the life of man is in their understanding.
ni kwenye fahamu zao. Jambo la tatu nikasema, ufahamu wa mwanadamu unaweza kuwa makao ya shetani, lakini pia ufahamu wa mwanadamu unaweza ukawa uwanja wa vita, mahali ambapo vita vinapiganwa.
The third point I said, the understanding of man can be a dwelling place of Satan, but also the mind of man. It can be the battlefield, a place where warfare is fought.
Na ndio maana Mtume Paulo akasema, tukiteka nyara kila fikra, tukiangusha kila ngome na kila elimu inayojiinua kinyume na elimu ya Mungu.
If we pull down every thought and we pull down every stronghold and every knowledge be explained, that also the understanding of man can be the dwelling place of God.
Lakini pia ufahamu wa mwanadamu unaweza ukawa makao ya Mungu, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fikra zao,
And they rejected to have God in their thoughts.
ndivyo Mungu alivyowaacha wafate akili zao wenyewe zisizofaa.
In the same way God gave them to follow their own mind without profit.
Kuna maeneo matatu kwenye maisha ambayo lazima uweze kuyatunza kwenye maisha yako.
There are three areas of keeping your life.
Eneo la kwanza ni kutunza ufahamu wako.
The first area is to keep your mind.
Eneo la pili ni kutunza moyo wako, na eneo la tatu ni kutunza mwili wako.
Second, keep your heart. Keep your body.
Ufahamu salama
The safe mind.
ni alama ya aliyempata Mungu kweli kweli.
Safe mind is a sign of someone who got true God.
Huwezi kusema una Mungu wakati una ufahamu uliofungwa.
You cannot say you have God while your mind is bound.
Ufahamu, mtu aliyefunguliwa ufahamu ni alama ya mtu aliyempata Mungu. Nimesikia habari zako kwamba roho ya miungu imo ndani yako,
I've heard of you that the Spirit of God is in you, and that light and understanding and excellent wisdom are found in you.
na kwamba nuru na ufahamu na akili bora zimeonekana kwako. Nuru, ufahamu, akili bora zimeonekana kwako.
Light, understanding, excellent wisdom are found in you.
Alama mojawapo ya kutaka kujua mtu anayetembea na Mungu
Another mark to know a person walking with God,
sio matangazo anayotangaza,
not advertisements,
ni aina ya ufahamu alionao.
in the kind of understanding they have.
Wangapi wananisikia kitu nasema?
How many people hear this?
Dunia ilipofika sasa, watu wako busy sana na maneno yako, lakini wanataka wajue unajua nini.
The way we are in the world, people are so busy with your words, but they want to know what you know.
Na ndio maana usitake wakujue kama hauna unachojua.
And that's why I don't want people to know you if you know nothing. I repeat this.
Ninarudia hiki, usitake watu wakujue kama haujui kitu.
Don't want people to know you if you don't know anything.
So dunia ilipofika, unajua nini, utakuwa na mchango kwenye dunia.
So the way we are in the world, what you know will have a contribution in the world, but also what power do you have?
Lakini pia una nguvu gani, utakuwa na mchango kwenye dunia.
Then you have a contribution.
So this earth respond power and knowledge.
Kwa hiyo dunia sasa hivi inaitika kwa nguvu pamoja na maarifa.
Wangapi wananisikia kitu nasema? Nikasema pia alama mojawapo ya kwamba umempata Roho Mtakatifu, genuine Holy Spirit,
I said also, another sign we have received the genuine Holy Spirit is a place where
ni mahali ambapo ufahamu umefunguka.
your mind is free.
Yesu alipowachagua mitume 12,
When Jesus chose 12 apostles, they were stupid than other people.
walikuwa ni mitume wajinga kuliko watu wote duniani, si wasomi.
They were not educated.
Na jamii ilikuwa inawajua mitume sio wasomi.
People knew the disciples were not educated.
Lakini mitume walipopokea Roho Mtakatifu, waliposimama mbele za watu, wakasema watu hawa ni watu wa namna gani?
But when they received the Holy Spirit, they said, these people, how the man of people this?
Hii elimu wameitoa wapi?
Where they get this knowledge?
Wakati wanajiuliza maswali hayo, maandiko yanasema wakatambua ya kwamba walikuwa wanatembea na Yesu.
When they were asking these questions, the Bible said they perceived they had been with Jesus.
Huwezi kutembea na Yesu ufahamu ukafungwa.
You cannot walk with Jesus.
Huwezi kutembea na Yesu kakaa zezeta.
You cannot walk with Jesus and remain like a vampire.
Nikasema aliyejazwa Roho wa kweli, ufahamu unathibitisha.
The person filled the true spirit, the understanding is confirmed.
Maana Roho Mtakatifu anakuja na roho saba.
Because Holy Spirit comes with seven spirits.
Anasema roho wa hekima, roho wa maarifa, roho wa kumcha Bwana, roho wa uweza.
The spirit of wisdom, the spirit of knowledge, of fearing, spirit of
Hii ni package anayokuja nayo Roho Mtakatifu kwa aliyepokea.
It's a full package brought by Holy Spirit to someone who receives.
Ukiona roho ya ufahamu ipo mahali, manake na roho ya hekima iko mahali, roho wa maarifa yuko mahali, roho wa uweza yuko mahali, anakujaga pia na roho wa kumcha Mungu.
If you have the spirit of understanding, that means the spirit of wisdom also is found. The spirit of knowledge is there. The spirit of ability is there. It comes of the spirit of fearing God.
Hii ni package ya mtu aliyempokea Roho Mtakatifu.
This is a package of one who received the Holy Spirit.
Ufahamu, Mungu akiufungua ufahamu wako, huwezi kutembea na Mungu ukashindwa maisha.
Your mind, when God opens understanding, you cannot walk with God and fail in life.
Tukasema ya kwamba mwanadamu anaweza kuwa na akili ila akakosa ufahamu. Lakini pia nikasema adui shetani hupinga mchakato wa kiufahamu, sio akili.
But I also said that the enemy Satan oppose the process of getting understanding, but not the skill.
Nikasema pia kiwango cha kweli ulioijua ndicho kiwango cha uhuru utakaotembea nao.
I said that the level of truth that you have understood is the same level of power you shall walk with.
Huwezi kuwa huru zaidi ya maarifa ulionayo.
You cannot be free more than the knowledge that you have.
Nanyi mtafahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru.
And you shall know the truth, and the truth will set you free.
Eneo lolote unalokwama ni eneo la maarifa unayopungukiwa.
Any area that you are stopped is the area of knowledge that you receive.
So utaifahamu kweli na kweli itakuweka huru.
So you know the truth, and the truth will set you free.
Huwezi kuwa huru zaidi ya ufahamu ulionao.
You cannot be free than your understanding.
Vyanzo vya kufungwa ufahamu.
Sources of closed understanding.
Na nafikiri leo nitakuwa nazungumzia tu hizi vyanzo na alama za ufahamu uliofunguliwa. Baada ya hapo tutaenda kuomba. Sema amen.
Today I want to talk about the sources.
Chanzo cha kwanza cha kufungwa ufahamu
The first source of the mind to be closed
ni moja inacho kitu kinaitwa mashambulizi ya nguvu za giza.
is what we call attacks of the power of darkness.
Watu wengi wamefungwa fahamu zao
Many people's understandings are tied
kwa sababu ya kitu kinachoitwa mashambulizi ya nguvu za giza.
because of what we call attacks of the power of darkness.
Na hapa tunaongelea vitu vya aina mbili.
And we are talking about two things.
Moja, tunazungumzia nguvu za kichawi.
One,
Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa cha chote mpaka Pafo, wakamwona mtu mmoja mchawi. Sema mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Na mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Huyu jamaa ana akili za kutosha, lakini amefungamana na mchawi.
and this proconsul is very intelligent, but is connected with a sorcerer.
Na huyu mchawi, uchawi wake anaoufanya ni kucheza na akili ya mwenye akili.
And this sorcerer, what he does is to play with the mind of the intelligent person.
Angalia Biblia inasema nini.
See what the Bible says.
Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili.
This one with a proconsul, a person who's intelligent,
Yeye liwali alitaka Barnaba na Sauli waje kwake wamhubirie habari njema, ili alisikilize neno la Mungu.
to come to him to preach so as he can hear the word of God.
Kwa tafsiri nyingine, huyu liwali anataka ufahamu.
In other words, this proconsul won't understand him.
Akili anazo, lakini hajajua habari za Yesu.
He is intelligent, but he don't know about Jesus.
Anazitamani pamoja na akili zake, hana majibu kuhusu Yesu.
He wishes with his intelligence. He does not have answers about Jesus.
Sasa angalia, akataka kusikia neno la Mungu, mstari wa 8.
So see, he wants to hear the word of God.
Lakini Elima yule mchawi, maana ndio tafsiri ya jina lake, akashindana nao
But Elymas, that sorcerer, that is the meaning of that name. He fought with them.
akitaka kumtia liwali
He wanted to put the proconsul, the heart of quitting the faith in him.
moyo wa kuacha ile imani. Biblia inapotumia neno moyo kwenye scenario hii inazungumzia ufahamu.
When the Bible used the word heart, the soul, in this scenario, it's talking about the understanding.
Okay. Mmewahi kusoma maandiko yanasema mawazo ya moyo wangu
The Bible says that the thoughts of my heart
na yapate kibali mbele ya macho yako.
and be accepted before you.
Kama ningekuwa nasoma ningesema hivi, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali ufahamu wa kuiacha ile imani, kwa sababu ni kitu cha moyoni.
If I was reading that, I would say like this. So
Neno moyo hapa lina tafsiri, alimtia nini moyoni mwake, mawazo gani yakawa yana flow ndani ya moyo wa huyu mtu.
the word heart here means that the thoughts that were flowing in mind.
Sasa tunao watu wengi ambao wana akili lakini wamefungamana na kina Elima, na kazi ya kina Elima ni kupumbaza akili zao.
So many people are intelligent, but they are connected with Elymas. And the work of Elymas is to blind their mind.
Wakitaka kujua kitu fulani anapumbaza,
If they want to know something, they are blinded, brainwashed, stand.
anamfunga ufahamu. Hivi ndivyo uchawi unacheza na ufahamu.
This is the way witchcraft work with their mind.
Tunao watoto wengi mashuleni ambao wamekaa karibu na wachawi na hawana habari.
Where many children in school, they are close to sorcerers, they run away.
Wao wanafeli shule Ukiwauliza wanalia, wanakuambia mama mimi sijui, lakini wako karibu na marafiki ambao ni wachawi, watoto ambao ni wachawi, wanapumbaza akili zao.
They Fail in school, when you ask, they fail and they don't know, but not know that they are close to people, people in the offices who are sorcerers.
Mnao watu wengi maofisini mwenu ambao ni wachawi, kazi yao ni kupumbaza akili yako.
Their work is to brainwash your mind.
Hata ukasimama ukasema unaongea kitu cha maana,
Even if you steal and talk to something important, they just brainwash it.
wanapumbaza ufahamu. Ndio ilikuwa kazi ya Elima mchawi hapa, kuhakikisha ya kwamba huyu liwali hana moyo wa kusikiliza lile neno.
It was the work of Elymas the witch to make sure that this proconsul does not have the heart of hearing the word of God.
Kwa tafsiri nyingine, hana moyo wa kuwa na maarifa.
In other words, he has no heart to have knowledge.
Nami nakutangazia katika jina la Yesu Kristo, kila Elima aliyesimama kwenye maisha yako, aliye kwenye mlango wa masomo yako, aliye kwenye mlango wa huduma yako, Bwana anamuondosha leo.
I announce the name of Jesus Christ. Every Elymas in your life. Amen. Amen. Amen.
Wengine mnakuwa na marafiki, saa zingine mnawapelekea idea, business plan mwaya, unaanza unamwona anavyoikosoa, anaikosoa, anaikosoa.
Some have a friend. Sometimes you give them an idea, business plan. You see the way they criticize, they criticize, they criticize.
Na unafikiri umepata rafiki, kumbe alikuwa anakukosoa huku anaumia ndani, ana uchungu ndani, anasema hawezi kufanya hichi akafanikiwa, anakuloga.
And think of a friend. He was criticizing you. It's bitter. They are bitter inside their heart. They bewitch you.
Hauna habari.
And you are not aware.
Akataka kumtia yule liwali
So he wanted to withhold that proconsul
aache moyo wa kuishika
to stop the heart of keeping the gospel, that faith.
ile imani. Leo nataka nikwambie, popote pale ambapo adui aliingilia familia yenu,
Today I want to tell you, wherever the enemy intervene in your family
akaingilia fahamu na akili za familia yenu, wakaja wakaleta ushauri na kitu chochote ambacho kilisababisha maisha yako yawe jinsi yalivyo, Mungu ninayemhubiri ni yeye yule jana, leo na hata milele.
and attack the understanding and mind of your family, they came and brought any kind of consultation to make the life the God had preached the same yesterday, today, and forever.
Na ni Mungu ambaye anaweza kurudisha miaka iliyoliwa na parare na nzige na tunutu na madumadu na miaka ya hasara.
And the God who can restore years,
Mungu atakachokifanya, atafungua fahamu.
God will open your mind.
Kwa ibada hii kutakuwa na shuhuda nyingi za watu ambao watashuhudia juu ya ndugu zao, juu ya dada zao, juu ya watoto wao, juu ya biashara zao, juu ya wafanyakazi wao, juu ya washirika wao.
Amen. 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 Amen.
Maana Elima ataangushwa kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen. Correct.
Ukipigwa na uchawi wa ufahamu, wazo lolote ambalo Mungu analidondosha juu yako huwa linafutwa likishadondoshwa.
When you are hit by witchcraft of understanding, any idea from God,
Na ndio maana kuna saa unasema mbona kuna kitu nilikuwa nawaza kizuri.
versus sometimes you ask yourself, I was thinking something positive.
Kama ulikuwa unaandika idea inakuja na unaiona hii idea ni nzuri, unakuwa na vitu vingi ambavyo unaviona unavyo, lakini huwezi kuvileta kwenye maandishi, maana ufahamu wako umepigwa kichawi.
If I was writing, the idea came. You saw the good idea. You have things you see, but you can't bring them in writing because your mind is attacked witchcraft.
Sasa unaweza ukakupiga wewe ama ukawapiga waliokuzunguka, wakapigwa kukusahau
So it can hit you, or it can strike people around you. They can be stricken to forget about you completely.
kabisa. Unakutana na mtu anakuambia hivi, upo?
Someone is telling you, are you around?
Ni juzi tu tulikuwa tunawaza mtu wa kumpa hii ofisi, nilikusahau bwana.
A few days, wanted to give someone this office.
Mpaka unamwangalia unasema mimi ukanisahau?
I forgot about you. You say, you forgot me?
Tulikaa kiti kimoja kanisani, mimi unanisahauje wakati hiyo siku tuliongea wote hadi kwenye simu?
We used to be together in the church. How do you forget me?
Sikiliza, usimlaumu yeye.
We talked. Don't blame him.
Kuna roho za kina Elima zinazoshughulika na maisha yako, na kazi ya hizo roho za Elima ni kupumbaza, ni kufuta akili, ni kuzuia, ni kuleta roho ya usahaulifu.
There are Elymas spirit. And the work of Elymas spirit is to manipulate your mind, to wipe out.
Mimi nataka nikwambie kabisa, waliokusahau watakukumbuka.
I won't tell you. Those who forgot to remember you,
Waliosahaulishwa juu ya maisha yako watakutafuta.
they will seek you.
Nina provoke katika ulimwengu wa roho, ninatangaza katika ulimwengu wa roho, uchawi wa kwenye akili, uchawi wa kwenye ufahamu, anguka leo.
Amen. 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 Tell you, I'm not only telling you, tell your generation,
Mimi sikwambii wewe peke yako, mimi nakiambia kizazi chako ya kwamba katika jina la Yesu aliye hai hapata kuwa na uganga wala uchawi utakaozuia ufahamu wako tena.
Jesus Christ. Amen. Amen. Amen.
Kama unaamini sema amina wewe.
Amen.
Chanzo kingine cha kufunga ufahamu, chanzo cha pili ni roho ya zinaa.
So another source is the spirit of adultery.
Na inakuwa roho pale ambapo hauna uwezo tena wa kujizuia.
It becomes a spirit where you cannot resist.
Yesu anakuja anasema, zamani mlikuwa mpaka mlale mvue nguo, lakini sasa hivi ngoma ni kwenye ufahamu.
Jesus came and said, but now it's only in the understanding.
Atakaye tu muangalia mwanamke na kumtamani ameshazini naye.
Whoever looks at a woman with a lust, he has already,
Na andiko linasema azinie na mwanamke
The Bible says, whoever commits adultery with a woman, that one is stupid.
hana akili kabisa. Kila unapotenda uzinzi
Wherever you fornicate, outside your marriage or before marriage, you get in fornication.
nje ya ndoa yako ama kabla ya ndoa yako, ukaingia kwenye uasherati, kuna kiwango cha ufahamu wa kiroho unakifunga na kukiharibu.
You are tying a certain level of understanding and you destroy it.
Wewe unawaza, mbona mimi sifanikiwi?
You think, why am I not successful?
Na mawazo mengi mbona hayatokei?
I have a lot of thoughts, plans, nothing come to pass.
Uzinzi ama uasherati unafunga ufahamu.
Fornication or adultery tie their mind.
Wanasayansi wanakubaliana ya kwamba,
The scientists come to a conclusion that,
and this is proved
na hii imethibitishwa,
specifically, uzinzi una athari sana, sio kwa wanawake, kwa wanaume.
adultery has more effect on men than women.
Na ndio maana ukiwa mwanaume ambaye unateswa na roho ya uzinzi, mafanikio kwako utakuwa unayasikia.
That's why, therefore, if a man and suffering the spirit of adultery, you can succeed.
Uzinzi unaofanya unakuondolea IQ. It is proved scientifically.
The adultery you're committing
Sasa mimi sio mhubiri wa kisayansi, mimi ni mhubiri wa neno la Mungu. But wanasayansi ambao hawajamjua hata Mungu, lakini wanasema ya kwamba mwanaume anaathirika kwa kiwango kikubwa kila anapozini,
decrease the IQ. The scientists say that men are more affected when every time they commit adultery,
hasa anapomwaga sperms.
especially when they give out.
Sasa ndio maana Biblia inasema usiwape wanawake nguvu zako,
That's why the Bible says, don't give your strength.
wala moyo wako usiwape wale wawaharibuo wafalme. Na ndio maana ukiwa na mume muasherati, hello,
That's why when you have a husband who is a womanizer,
mume mzinzi, uwe na uhakika kuna sehemu kubwa ya ufahamu wake imefungwa.
a husband, be sure there's a large percentage of his mind is tied.
Hawezi kuleta maendeleo yoyote hata kama ana hela.
It cannot develop.
Shida sio mwanamke anayetembea naye, shida ni ufahamu unaozidi kuharibika kupitia zinaa.
The problem is not the woman with whom there is an affair, but the mind that is destroyed.
Kwa nini Yusufu anakimbia zinaa?
Why Joseph ran away from adultery?
Kumbuka, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa.
Remember, fear of the Lord is the source of knowledge.
Kuna aina ya maarifa Yusufu anayo,
There is a kind of knowledge Joseph had,
na haya yanamsababisha kuona zinaa sio kitu cha kukientertain,
and that caused him to see that the fornication is not to be entertained if he wants to achieve something.
kama ana mahali anataka aende. Kwa sababu kila mtu anapojihusisha kwenye uzinifu
Because every time you involve in committing adultery or in adultery,
ama kwenye zinaa, uwe na uhakika kuna eneo la ufahamu
be sure that in an area of understanding that is affected.
linaathirika. Wengine mnajua hapa, tangu mlipoanguka nao watu hamjatulia,
Some you know, the moment you fail with these people, you are not the same.
kichwa kinarukaruka hivi.
Your head is jumping up and down.
Roho ya zinaa inapumbaza akili.
The spirit of adultery that bewilder the mind. If I had time, I'll tell you.
Kamuulizeni Suleimani, atawaambia.
You can ask Solomon will tell you this.
Mtu aliyekuwa na ufahamu wa hali ya juu, aliyekuwa na hekima ya hali ya juu, lakini zinaa na wanawake ikawa sehemu ya maisha yake.
The man with the high understanding, with the high wisdom, but adultery and women were part of his life.
Matokeo ya Suleimani alikuwa mbaya, akawajengea kwenye madhabahu ya Mungu, akaenda akavunja madhabahu ya Mungu, akaja akawajengea maawara zake madhabahu ya Mabaali baba zao.
The result, it was
Ufahamu juu wa Mungu wake umeuawa.
so his understanding about his God was killed, and Solomon built for altars of Baal.
Zinaa inafunga ufahamu.
Fornication that tie the mind.
Baba, katika jina la Yesu aliye hai, asante kwa kuwepo katikati yetu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Yeyote aliyesimama kwenye madhabahu hii na aliyekanyaga hapa leo, na katika ulimwengu wa roho adui alifunga fahamu zao. Wengine walifungwa fahamu kichawi, wengine walifungwa fahamu na mizimu, wengine wamefungwa fahamu na vitu tofauti tofauti. Ninaamuru malaika wa msako, malaika wa moto, malaika wa msako wapite kila mahali na kuanza kufungua mmoja baada ya mwingine. Toka!
Namwacha.
Kamata, fungua. Dada zao waliokamatwa wakatumiwa roho za ulevi, wakatumiwa roho za ukahaba, wakatumiwa mateso, laana katika jina la Yesu. Ehe, ninaona mtu ambaye amesikia kama kichwa kinafunguliwa, ni kama utosi unauma, katika jina la Yesu. Kamata huyo kwa jina la Yesu. Fire, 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 fire. Holy Ghost. Move. Move. Katika jina la Yesu Kristo. Parika palima katonia mahanto. Joka uliyekaa kwenye kichwa, joka uliyotafuna akili. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Pita.
Pita, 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 fungua hiyo familia. Pita, fungua hao watu waliozuiwa akili zao, waliokamatwa akili zao. Holy Ghost, move. Fire! Fire! Kuna mtu anasikia kichwa ni kama kinauma, ni kama kina ganzi, ni kama kuna vitu vinapiga kelele, kuna vitu vinashindana, unasikia kuchanganyikiwa. Hiyo ni pepo imekaa kichwani. Ninakemea hilo pepo. Wewe pepo, toka. Mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo. Umemkamata huyo Gideon kwa muda mrefu, umemfunga huyo Gideon kwa muda mrefu. Loose. Out. Move. Leta huyo mtu hapa. Yes. Mungu anakufungua, anafungua akili kila mahali. Dada yako anaponywa, aliyefanywa kichaa anafunguliwa saa hii. Yes. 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 Kuna mtu ambaye shetani ameharibu watoto wake, akawafanya mataira, akawafanya mazezeta, amewafanya watu wasio na akili. Hao watoto wanafunguliwa, hiyo madhabahu inawaachia. Hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, kamata huyo. Hiyo madhabahu anakimbia, kamata huyo. Hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, fire. Lazima watu wawe na akili, wawe watumishi wenye akili, wawe waimbaji wenye akili, wawe na ubora. Ufahamu ukifunguliwa utapewa ubora. Mara ya kwanza tena ita Yesu. Mara ya pili saidia huyo mama. Mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, hiyo madhabahu ikuache. Move. Kama ilivyokuwa siku ya Pentekoste, moto ushuke kwenye akili yako, so your mind can be lighted. Receive the gift of the Holy Spirit. Roho atakaye kuelekeza, Roho atakaye kufundisha. Pokea, pokea, pokea roho njema, roho ya hekima, roho ya maarifa. Anatawala, anatawala, anatawala akili yako, anatawala mawazo yako. Pokea kipawa cha Roho Mtakatifu. My God. Wakati wengine wanajazwa Roho Mtakatifu, kuna ngome zinaangushwa. Unayenifuatilia nje ya nchi, UK, America, South Africa, Zambia, Malawi, Zimbabwe, Dar es Salaam, Arusha, Morogoro, sehemu yoyote, katika jina la Yesu aliye hai, Dodoma. Shandarababakasakaya bababai.
Huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 favor. Mighty name of Jesus.